Okay, naam, hapa niko na Ngwengwe pamoja na mjomba, mzee wa uchumi umeyumba. Kama unavyojua wanafanya vizuri sana sasa hivi kwenye tasnia ya filamu na tuko nao hapa hivi leo na tumepata nafasi ama wasaa wa kuzungumza nao mawili matatu. Brother, mambo vipi?
E bwana, poa ndugu yangu.
Mapokezi unayonaje kuanzia umefika mpaka muda huu?
Kwa upande wangu, yani nimefika kwa muda mchache, lakini mapokezi ni makubwa.
Before ya kufanya kazi na Chado, ulishawahi kufanya kazi sehemu nyingine au ushawahi kuigiza filamu nyingine yoyote tofauti na Chado Master Gang?
Yani niwe mkweli ndugu yangu, nisiongope. Mbona umecheka?
Aliyofurahi.
Kwani umefurahi?
Uchumi umeyumba, tuendelee.
Uchumi umeumba. Nitachangisha daftari, nitatoa daftari langu.
Mjomba, uchumi umeyumba mjomba. Sawa, daftari tuchangishe.
Sawa.
Nani kapotea? Sema hakuna mtu aliombe kwa kituoni.
Okay, sawa. Kiukweli ndugu yangu, mimi niwe tu mkweli. Chado Master mimi ndo kanifundisha sanaa.
Okay.
Ya, mimi nimekuja from zero kabisa, sijui chochote. Lakini yeye aliona uwezo wangu, aliona kipaji, akaona kuna kitu ambacho mimi niko nacho. Kwa hiyo akanitrain, tukafanya sana mazoezi. Ya, mpaka unavyoona sasa hivi nimekuwa mjomba, uchumi umeyumba.
Okay. Nafasi ambayo amekupa Chado. For the first time unapewa hiyo nafasi kwamba bwana mzee, inabidi ucheze kwenye hii scene ya mjomba na uchumi unatakiwa umeyumba kweli. Ulipokeaje hiyo hali na ukachukuliaje ile nafasi ambayo umepewa, kwa kama unavyosema ndo mara yako ya kwanza?
Haikuwa rahisi. Ya, kama unavyojua mtu akikupa kitu ambacho kwanza ni kikubwa. Unajua mimi nimekuta mission tayari ipo kubwa. Ehe, alafu nimeingia katika tawi ambalo pia ni jipya yani. Ushanielewa? Ni ngumu kiasi gani yani kuliendesha tawi ambalo ni jipya. Ushaona? Lakini namshukuru Mungu kwa sababu bro mwenyewe alikuwa na upendo. Unajua blaza kwanza sio alikuwa. Blaza ana upendo. Anatupenda sana. Yaani anakugea nafasi. Sasa wewe ni wewe sasa uichezee ama uitumie vizuri.
Kama uitumie vizuri.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba nilipokuwa nikipewa nafasi basi mimi naifanyia kazi yani. Ya, kwa hiyo mimi nimepewa ule husika, lakini sio kwamba nilikuwa nastahili. Kiukweli blaza kwa sababu ya upendo wake ndo amenipatia hiyo nafasi ya.
Okay. Kwenye tasnia ya filamu sasa hivi husda ni nyingi. Wanasema penye riziki hapakosi fitina. Kwa hiyo labda wameshatokea watu wakakufanyia chokochoko ama fitina kukufitinisha wewe na Chado ambaye ndo CEO wa ofisini kwako.
Yaani chokochoko
Ama husda, yani kutaka kufanya kwamba labda huyu hawezi, astahili kufanya hiki. Yani ile nafasi ambayo umepewa watu wakaona huyu tumfanyie husda hata hii nafasi aliyopewa asiweze kupewa tena.
kwa familia yetu ama kwa gang ya Chado Master Films, mimi nataka nikwambie kitu kimoja ambacho yani sio rahisi katika mageng mengine. Tuna upendo, tunaheshimiana. Umeshanielewa? Yani mimi hizo usda chokochoko si nini. Yaani nimekuta watu wakihadisia katika vikundi walivyopitia huko nyuma. Yaani wanatuambia sisi kwamba nyinyi mna bahati. Kwamba yani sisi tunavyoishi pale tumekuta upendo. Basi sisi tunafanyaje? Tuna bahati. Kwa sisi unavyotuona ndo maisha yetu. Umeona kama Ngwengwe huyo mdogo wangu hapo, si ndio? Niko naye, nazurura naye, natembea naye, ni upendo. Ushanielewa? Tunasafiri naye mpaka huku, ni upendo. Tunapendana sana. Ni kiukweli hizo chokochoko nazozungumzia, mimi nimehadisiwa kuna vikundi vingine huko. Ehe.
Hapo kwenye hizo gang zingine kama jinsi ambavyo umezungumza, nimepata nafasi ya kuzungumza na Chado. Ni mtu ambaye the way anavyoigiza na maisha yake ya uhalisia yanaonekana ni vitu vili tofauti. Nimepata bahati pia kuzungumza na Najma pia, uhalisia anaoigiza na okay. Nimepata nafasi pia kuzungumza na Najma pia, the way wanavyo uhalisia wao kwenye movie na uhalisia wao kwenye vitu kwenye maisha ya kawaida ni vitu vili tofauti. Kama unavyosema kwamba kuna upendo, nimeuona mimi kama presenter kwa interviews ambazo nimefanya nao. Gang zingine kweli zinakufa. Yani inaanza lakini inafika stage kidogo kuna kutakuwa na mafarakano ya hapa na pale, ya ugomvi, unasikia mara huyu kafanya hivi, huyu, zinakuwa zina paraganyika. Nikamuuliza pia CEO Chado, kwa nini geng yako mpaka sasa hivi iko hapa? Ndo majibu ambayo hayo unanipa wewe.
Swala la upendo na vitu vingine kama hiyo. Lakini pia kwa uhalisia ambao unaoigiza wewe, watu hawachukui uhalisia kwenye movie kuhamishia kwenye maisha yako ya kawaida.
Wewe unaonaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unaonaje?
Mjomba, wewe unasemaje?
Wewe tuongee tu. Wewe si unaniona hapa, si uhalisia wangu unauona shehe wangu.
Ehe.
Wewe unaonaje?
Labda nikuulize swali hili pengine nitapata majibu. Sikukuu ya Idi, shemeji vipi abaya amepata?
Nataka unijibu kwa swali langu. Ujue bado Watanzania wanataka kujua, je, uhalisia wangu. Sasa mimi nataka wewe hapo uwathibitishie. Sawa, kuna movie na hapa sasa. Wewe si unaniona uhalisia wangu? Wewe hapo unaonaje?